Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nilikuwa sitaki kuharakisha kumaliza kipindi kilichopita ili mradi tusiweze kukosa vitu muhimu. Kwa hiyo nilisema kwamba tukisoma sira inatupa sisi methodology, mbinu na njia mbalimbali za kuweza kuufufua umma. Mbinu gani za kidawa tuzitumie katika kufufua umma? Leo kila mtu ana mbinu hii, ana mbinu hii, lakini kupitia kwenye sira tukapata ushahidi pale Mtume alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Kwa njia hiyo tutaweza kufufua umma kwa ujumla. Lakini pia tunapata njia za kuweza kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo watu wanajaribu kuja na mbinu za kuweza kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la mwisho sasa, sehemu gani tutaweza kuisoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wapi tutapata sources ambazo zitatupa sisi kujajua maisha ya Mtume? Sehemu ya kwanza ni Qur'ani yenyewe itatufahamisha sisi kujua vipi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa. Lakini kwa sababu Qur'ani ni maneno yake mwenyewe Allahu tabaraka wa taala. Sehemu nyingine ni katika hadithi, hadithi yeye mwenyewe alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliosimulia hizo hadithi zinaelezea vipi Mtume, hadithi hii ilikuja wakati Mtume yuko sehemu fulani, hadithi hii imekuja Mtume alikuwa sehemu fulani. Kwa hadithi zitatujulisha sisi kuhusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sehemu ya tatu ambapo ndio source kubwa kwa zama hizi zetu tunatumia ni kutoka katika vitabu vya sira vyenyewe, kwa Qur'an, hadithi na vitabu vya nini? Vitabu vya sira, ambavyo vitabu hivi vingi vimeandikwa na watoto wa maswahaba. Naona Na ambaye ameandika sira wa kwanza kabisa tunamjua ni Urwa ambaye ni huyu alikuwa akimuita Aisha mama yake mdogo Urwa. Naona Huyu Urwa huyu ameandika sana kuhusiana na nini? Na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwingine mtoto wa Uthman ibn Affan alikuwa akiitwa Abban ibn Uthman. Naona huyu alikuwa anaitwa ni katika wale fuqaha saba, katika mafukaha saba wa Madina waliokuwa na ilmu kubwa kushinda wengine wote, ni mmoja wao ni huyu Abban ibn Uthman, ambaye yeye aliandika kitabu wanasema kinaitwa Az-Zuhdi, kilielezea historia kubwa kuhusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa zama hizi kitabu ambacho kinatumiwa sana ni The Greatest, yani ukizungumzia legendary wa sira, alioelezea sira kwa mapana yake ni nani? Ibn Ishaq. Kitabu cha Muhammad ibn Ishaq ndo lilikuwa jina lake kamili, na aliishi kwenye mwaka 85 Hijiria. Kwa hiyo huyu Ibn Ishaq ameelezea na ameandika vitabu kadhaa. Huyu ndo ameweza pia kuandika hata kitabu kinachohusiana na nini? Historia ya mwanadamu kuanzia Adamu alayhi salam mpaka kufikia kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku mwisho. Kwa Muhammad ibn Ishaq alikuwa ni mtunzi mzuri sana wa kuelezea. Huyu aliwaona watoto wa maswahaba mwaka 85 Hijiria, nadhani unaweza ukahisi ilikuwa ni katika zama gani. Kwa watoto wa maswahaba huyu alipata kuwaona na akawa ame devote maisha yake, ametoa maisha yake kuandika yale yaliyojiri katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yote. So tena ameyapangilia katika chronological order kabisa, kwa mpangilio mzuri kabisa, ameweka na isnad kabisa kwa mpangilio wake mzuri. Lakini mwingine ni Abdul Malik ibn Hashim ibn Hisham. Naona huyu kwenye mwaka ya 150 Hijiria, 200, na yeye hakutunga kitabu kusema labda kingine, bali alisummarize hii nini ya tabakati ya Ibn Ishaq, hii ya Ibn Ishaq, kitabu cha Ibn Ishaq yeye alifanyaje? Alikisummarize, kwa sababu zamani ilikuwa inaandikwa zaidi katika makalabrasha mengi na mfano wake, yeye akasummarize tu akaweza kutoa hicho kitabu ambacho kinatumika. Na huwezi ukakuta kitu kutoka kwa Ibn Hisham leo hii mpaka hizi nakala za Ibn Ishaq unazikuta nyingi ziko katika Ibn Hisham. Kwa hiyo amesummarize ile kitabu ya Ibn Ishaq. Sehemu ya tatu tunapata katika Dalail, ambavyo ni vitabu vinavyoelezea nini miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo humo tunakuta sira sehemu mbalimbali Mtume alivyoishi na mfano wake kama hivyo. Kwa hiyo tuungane tena katika darasa ijayo bila kukosa kupitia ile darasa iliyopita ambayo imezungumzia kwa nini tunasoma sira ya Mtume sallam na sira ni nini. Tuungane katika episode itakayofuatia ili mradi tuweze kujifunza mambo mengi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Usisahau kushare video hii.
Usisahau kusubscribe katika page yetu ya YouTube uweze kujifunza mambo mengi, lakini pia usisahau kuwashirikisha na wengine wapate mafunzo haya. Tuisome sira pamoja na watoto wetu, tujifunze mambo mengi sana. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Abu Saadia Dhaakiriin.